Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, matumaini yangu umzima ubuheri kabisa wa afya. Nikualike katika Afya Jamii. Kipindi hiki kinakupa fursa mtazamaji kuweza kuyajua na kuyafahamu mengi. Mimi ni Othman Suleiman, niko na mfano wa mtoto hapa. Si mtoto huyu, ni mfano wa mtoto ambaye amekuwa akitumika katika utoaji wa huduma mbalimbali zinazohusu mtoto. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba leo tutajadili kwa kina kuhusiana na magonjwa ya ghafla ambayo yanawakuta watoto mara tu baada ya kuzaliwa. Karibu sana mtazamaji. Niko na daktari bingwa magonjwa ya watoto hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi na Tiba Muhimbili, Dr. Agostino Masawe. Niko naye hapa. Dr., karibu sana katika kipindi cha Afya Jamii.
Asante sana.
Nimemwambia mtazamaji kwamba leo tutazungumza kuhusiana na magonjwa ya ghafla yanayowakuta watoto wachanga mara tu baada ya kuzaliwa. Nini maana yake?
Ya, asante. Magonjwa haya ya watoto wachanga baada ya kuzaliwa yako mengi sana, lakini labda tutagusia ambayo ni yanatokea mara kwa mara ili pia wewe na jamii waelewe.
Ndio. Ndio.
Haya matatizo ya watoto wachanga yanatokea mara tu mtoto anapozaliwa. Mara nyingi jamii hawezi kujua kwa sababu yanatokea ndani ya hospitali au mama amejifungua labda bahati mbaya nyumbani au njiani akienda kujifungua. Na labda tuanze na tatizo la kwanza kabisa.
Ndio.
Tatizo la kwanza, mtoto anazaliwa hawezi kupumua. Na wataalamu wanajua mtoto anapozaliwa ile sauti ya kwanza tu nye anapolia, ndio mtoto ametoka vizuri. Lakini kama halii, huyo mtoto hawezi kupumua. Ndio sababu moja ya kwanza. Na sababu inazotokea hizi ni kwa sababu huyu mtoto ambaye hawezi kupumua ni kwamba alipokuwa kwenye hii process ya kujifungua mamake, basi aidha alichelewa kutoka kwenye njia ya uzazi au alipata tatizo akiwa huko tumboni dakika chache tu kabla mtoto hajazaliwa.
Ndio.
Na wakati huo ni wakati ambao hatari sana kwa huyu mtoto. Kwa hiyo wakati ule mtoto huyu anatakiwa ahudumiwe haraka kiasi ambacho tunasema ile dakika moja ya kwanza inaitwa the golden minute, yani dakika moja ya dhahabu. Zikipita zile sekundi 30 bila kumhudumia, then unaweza kupoteza mtoto.
Ndio.
Hiyo ni moja wapo. Kwa hiyo mtoto ambaye anazaliwa hawezi kulia.
Na ile kulia, mtoto akizaliwa analia mwenyewe au mpaka alizwe?
Hapana, analia mwenyewe.
Analia mwenyewe.
Ni natural, hata mnyama akizaliwa analia. Kwa hiyo hata binadamu naye pia ile kitendo cha kulia manake anaruhusu sasa hii hewa ya Mungu iweze kuingia kwenye mapafu yake.
Ndio.
Manake akiwa tumboni kwa mamake anapata hewa kutoka kwenye mishipa ya damu ya mamake kutumia kwenye kondo la nyuma.
Ndio.
Lakini anapotoka sasa ile njia imeshakatwa, lazima yeye sasa aanze kutumia pua zake kupumua. Na namna ya kwanza kabisa kuonesha dalili kwamba anaweza kupumua ni ile kutoa sauti ya kulia na anaanza kupumua
Hii tafsiri yake mtoto akizaliwa asipolia maana yake atakuwa na shida.
sana. Na hiyo ndio tatizo kubwa linalokumba watoto wachanga. Karibu theluthi moja ya watoto wanaokufa masaa 24 mpaka ile wiki ya kwanza ya kuzaliwa. Tatizo moja kubwa ni kwamba walishindwa kupumua wakati wanapojifungua mama zao. Na hayo inaweza kuwatokea kwa watoto ambao wameshatimiza umri wa kutoka tumboni kwa mamake, au ile mtoto ambaye amezaliwa njiti, yaani hajatimiza wiki 37. Hii inawakumba watoto wote. Kwa hiyo katika kila uzao wa watoto hawa tunakisia moja kati ya watoto 10 wanaozaliwa wanakuwa na hiyo tatizo.
Whether ni huko Tanzania, huko London, wapi, mambo yako kila mahali.
Kwa ni takwimu za kidunia hizi.
Ndio.
Katika kila watoto 10 mmoja anazaliwa na tatizo la kupumua.
Ndio lazima. Kwa hiyo na hivyo ndio maana wahudumu wa afya wanakuwa tayari kumhudumia mtoto. Kiasi ambacho kuna hata programu maalum ya kumfanya mtoto namna kama hajapumua, wanamsaidia ili aweze kupumua haraka kwenye dakika moja ya mwanzo. Hata mwenyewe ukishika pua yako dakika moja huwezi kupumua, unaanza kugalagala. Kwa hiyo mtoto mchanga ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni tatizo moja namba moja ambayo inakumba watoto. Ya kama tatizo kubwa la watoto ambao bahati mbaya usipohudumia haraka anaweza kufa au baadaye akapata tatizo la kuumia ubongo wake.
Sawa. Mtoto anapozaliwa wakati ule ule anakuwa ni mdogo sana umbile lake.
Ndio.
Na kama ana shida hii ya kupumua, huwa mnampa msaada gani kwa wakati ule?
Kitu cha kwanza, hiyo mtoto mwenyewe nature ni kwamba anatoka akishaanza kulia tu mwenyewe anaanza kupumua. Yule ambaye anasema na tatizo ni lazima tuanze kumsaidia. Kwanza tunajaribu kuangalia kwenye pua zake kama kuna matatizo, kama una majimaji bado yapo, na mdomoni kwake pia. Kuna wengine hata bahati mbaya wanaweza ile struggle ya kutoka ndani ya tumbo la mama yake, akiumia mno anaweza kupata nini? Anaweza kupata choo chake kikatoka. Bahati mbaya kile choo cha watoto wachanga tumboni kwa mama yake huwa kinapotoka kinakuwa rangi ya kijani kijani. Kwa anaweza ikaingia kwenye mdomo wake ikamletea matatizo. Na kwa hiyo wahudumu wa afya huwa tunanyonya ile uchafu mdomoni, alafu tena puani, alafu baadaye unamruhusu sasa apumue vizuri. Lakini akishindwa sasa, kuna namna ya kumfanya mtoto apumue kwa kumwekea hewa kwa kutumia kitu kinachoitwa ambu bag. Unamwekea mdomoni na puani, alafu mtoto anapumua vizuri. Na bahati nzuri watu wengi wakihudumia ile dakika moja wanapona.
Wanapona.
Wanapona kabisa. Wale ambao wana tatizo zaidi wanapelekwa kwenye mahali pa kumhudumia yule mtoto, na alafu mtoto anaendelea vizuri. Ndio.
Tatizo jingine mbali na hilo la kupumua?
Tatizo lingine linalofuata kwa watoto ni mtoto anazaliwa njiti. Ya mtoto anazaliwa kabla hajatimia siku zake. Hawa watoto wana matatizo mengi mengi sana. Namba moja ni kama nilivyosema, anashindwa kupumua au mapafu yake kwa sababu yako hajakomaa hawezi kupumua vizuri. Ni lugha kigeni tunaita ni respiratory distress syndrome. Yaani anakuta mapafu yake hajakomaa, kwa hiyo kwa sababu yeye mtoto bado ni njiti hawezi kupumua vizuri. Kwa hiyo lazima asaidiwe kupewa hewa kwa kutumia hewa ya oxygen. Tunampa kwenye kutumia aidha pua zake au tunamwekea kwenye begi ya kupumua kwa mdomoni, au hata wakati mwingine hata kutumia mashine. Lakini mara nyingi ukimpa ile begi tu na kumwekea ile oxygen huwa ana improve. Na hawa watoto wengine wako wagonjwa kiasi ambacho wanahitaji dawa ya kumwekea kwenye mapafu yake, inaitwa surfactant. Anawekewa ile dawa alafu anapumua vizuri.
Ndio.
Ndio.
Dokta, kila mtoto anayezaliwa njiti ni lazima atakuwa na shida kupumua au wengine wanazaliwa njiti lakini hawana shida kupumua?
Hiyo sio wote, lakini hawa wako riski zaidi. Kama wamezaliwa njiti wako riski zaidi. Na kwa sababu kama nilivyosema mapafu yao hayajakomaa, wengi hawa more than 80% wanakuwa na hii tatizo. Na bahati nzuri ukiwapa ile oxygen wanapumua vizuri tu kwa kama inavyotakiwa. Na wanakaa hospitali wanahudumia, alafu wanaendelea vizuri.
Ndio.
Ndio.
Matatizo mengine ni yapi?
Tatizo lingine, mtoto anapozaliwa, labda mtoto anazaliwa na kilema. Anazaliwa na kilema ambacho hata kwa mhudumu wa afya, hata mama anajifungua inamwogopesha kidogo. Kwa anaweza kuwa na tatizo la kuzaliwa la maumbile. Kwa mfano anaweza kuzaliwa labda na mgongo wazi, au anaweza kuwa na kilema kwenye moyo wake, moyo wake una matatizo amezaliwa nayo.
Au anazaliwa na kichwa kikubwa?
Na kuna mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo tasema tu matatizo ya maumbile ndio anaweza kuleta matatizo haya. Ingine ambayo mtoto anaweza kuwa na tatizo ile siku za mwanzo tu ni labda maambukizi. Haya maambukizi ya bakteria inaweza kutoka akiwa tumboni kwa mama yake, bado akiwa huko tumboni anaweza kupata kutumia kwa mama yake anapata.
Au wakati wa kujifungua kama amekaa, kwa mfano uchungu umeanza muda mrefu, kama ile unasema maji yametoka muda mrefu, basi bakteria wanaweza kupanda kwenye njia ya uzazi, mtoto akapata maambukizi, akazaliwa pia mtoto huyu ana maambukizi tayari. Ndio anaweza. Au yale masaa ya mwanzo, kama mtoto akuzaliwa kwenye sehemu ambayo iko safi, basi inaweza fanya mtoto akapata nini? Akapata maambukizi. Na ndio maana mtoto wachanga hasa wale ambao wamezaliwa njiti, nani yao, mwili wao hauwezi kukidhi maambukizi. Kwa ni rahisi kupata maambukizi wakapata matatizo makubwa ambayo inaweza kufanya hata wakafariki. Mtoto mchanga akizaliwa njiti wana hatari sana ya kuwa nini? Kuwa na uwezo wa kushindwa kuhimili joto. Lugha ya utaalamu tunasema wanapata hypothermia. Yaani joto linateremka kiasi ambacho inafanya mtoto hawezi kuishi vizuri. Na ile linaua sana watoto wachanga, aidha wakiwa hata hospitali, hata wakiwa nyumbani. Ndio maana hata kwenye utaalamu wa sasa hivi tunahimiza sana mambo ya ngozi kwa ngozi. Mtoto namna anakaa ngozi kwa ngozi kwa mama yake, yani kifuani kwa mama yake, wakati wote kama azaliwa njiti, ili apate joto la mama. Kwa hiyo hypothermia, yani ule upungufu wa joto, unaweza kumfanya mtoto nini? Akapata tatizo la kuzidiwa mpaka akafariki. Alafu kuna matatizo mengine ambayo inategemea huyu mtoto ana shida gani. Na hayo ni kazi ya madaktari na wahudumu wa afya kugundua. Na pia kwa sababu ya unyeti wa kuzaliwa njiti, mtoto njiti, kwanza kuna vitu vingine hawezi kufanya. Kwa mfano kunyonya. Kunyonya ni tatizo. Watu wanafikiri ni kitu cha kawaida, hapana. Mtoto kama hawezi kunyonya hawezi kuishi. Kwa sababu tumboni kwa mamake alikuwa anatumia chakula kutokea kwenye damu ya mamake.
Ndio, maana ndio chakula chake.
Lakini sasa akishatoka kule, the only survival ya mtoto ni maziwa mama.
Ndio.
Sasa unakuta mtoto mchanga kama hasa njiti hawezi kunyonya. Kwa lazima anapotoka tu anakamuliwa maziwa mamake, anakunywa maziwa mamake. Na huyu kwa mfano, kwa sababu ni njiti, hawezi kulishwa kwa njia ya kawaida. Lazima utumie mpira. Kumlisha kutumia mpira, kuingia tumboni kwake, aidha kutokea mdomoni au puani, ili mtoto aweze kufanya nini? Kupata ile maziwa mamake. Na bahati nzuri, mtoto ambaye amezaliwa njiti, mama yake anatoa maziwa haraka sana. Utashangaa, siku ya kwanza hata kuzaliwa anatoa maziwa. Kumbe yule ambaye amezaliwa full term anaweza kukata siku 4. Maziwa ndio anatoa kwa wingi.
Maziwa yakaanza kutoka.
Lakini anatoka kidogo kidogo. Lakini yule njiti anatoa maziwa mapema sana. Mungu alivyo mkubwa. Yeah? Yeah? Kwa hiyo hiyo inasaidia sana kwa nini? Kufanya mtoto aweze. Kwa hiyo sasa wahudumu wa afya wakijua hii, wanamsaidia mtoto. Sio kungoja tu mchanga hawezi kunyonya. Kuna namna ya kumlisha yule mtoto asije akafe njaa. Manake kwa watoto wachanga kitu kinachoitwa hypoglycemia inatokana kwa mtoto hawezi kula vizuri. Hata wale wakubwa ambao wamezaliwa na wameshatimia, pia nao wanaweza kupata hatari ya kupata hypoglycemia, yani sukari inateremka kwenye mwili wake mpaka inamletea matatizo. Na ndio maana akishazaliwa tu, hata kama ni amefanyiwa operation, mtoto mara moja anaweka kwenye ziwa la mamake ili aweze kupata ile maziwa, na akishaanza kumstimulate mamake, maziwa haya yanatoka na inaendelea. Ndio process nzuri ya huyu mama nini kuweza kuendelea kumlisha mtoto wake ili asipate hypoglycemia.
Mtoto wake.
Yaani hypoglycemia ni upungufu wa sukari mwilini.
Kwa yule mtoto. Sawa sawa.
Na hiyo inaweza kuleta matatizo hata mtoto akafa. Tatizo lingine inaweza kupata watoto, mtoto kuwa njano na kuwa na rangi ya njano. Mara nyingi unatoa njano inatokea kwenye macho, kwenye mdomo, akilia unaweza kuona kwenye mdomo wake,
Au viganja vya mikono.
kwenye ngozi yake. Na ni kitu cha ajabu. Huwa inaanzia kichwani alafu inateremka taratibu. By the time nafika kwenye miguu basi imekuwa mbaya sana. Kwa hiyo ndio maana kwenye hospitali watoto ni rahisi kugundua kwamba huyu mtoto ana njano. Na mara nyingi tukiona sababu zake ziko nyingi. Sababu ya kwanza ambayo tunajua ni physiological, yani manake mtoto mchanga anapozaliwa anakuwa na akiwa tumboni kwa mama yake anahitaji damu nyingi, ile inaitwa hemoglobin inakuwa juu kidogo, kati ya 17 mpaka 22.
Mtoto peke yake.
Kumbe anatakiwa wiki kisha iwe ameshaiteremsha ile, Iwe kwenye 14 hivi. Sasa wakati unapovunja vunja ile hemoglobin kutoka 17 mpaka 14, ile mabaki ya ile hemoglobin ina dawa inatoa inaitwa bilirubin. Ile dawa ile ina tabia ile ni rangi ya njano. Sasa ile ndio unaona inatokea kwenye macho, kwenye ngozi ya mtoto. Ile ni physiological, yani ni watoto wote wanafanyaga hivyo. Watu tunasema karibu 60%. Yani wao watoto lazima wanakuwa na hiyo uwezo wa kufanya hivyo. Sasa ukiwa njiti una hatari zaidi, kwa sababu ini la mtoto ambaye ni njiti haliwezi kuhimili hii jaundice kubwa, yani bilirubin nyingi. Kwa hiyo ikizidi huwa kuna bilirubin ambayo sasa ile ambayo haijaungwa na haijaungwa vizuri na protein, ina tabia ya kuumiza ubongo wa mtoto kiasi ambacho inaweza kufanya akafa au akapata kilema cha kudumu. Kwa mfano wala watoto ambao namna hiyo wakipata homa ya yes, unaita nani jaundice ile, haiti homa, inaitwa jaundice. Watu wengi wanakosea wanaita homa ya manjano. Sio homa ya manjano. Hii ni jaundice ambayo ni ina jina lake ambayo inafanana na homa ya manjano, lakini mtoto anaonekana yuko njano. Sasa hii ikizidi inaumiza ubongo wa mtoto mchanga, whether ni premature au amefanya full term, na huyu mtoto anaweza kupata hitilafu baadaye au atakafa. Na one of the hitilafu ambayo inajulikana kwa watoto ambao wanapata njano ni kwamba anaweza kupata hata ugonjwa wa kifafa. Kuna kifafa maalum ambacho kinajulikana, huyu mtoto huyu ukimwangalia alipata jaundice ikazidi, ndio maana iko hivi, au hata akafa. Kwa hiyo ndio ni kitu ambacho ni vizuri, huwa na bahati nzuri hawa watoto namna hii huwa tunawatibu vizuri, wanapona. Na tiba yake ni nzuri tu. Kwanza tunaangalia level yake, tunaangalia iko kiasi gani, tunamwashia taa. Lugha ya kiutaalamu tunasema phototherapy. Anapata taa hii ya nani, ni special light ambayo ni blue light, ambayo ni rangi kama inaitwa blue light. Alafu ile ambayo inavunja vunja ile bilirubin kwenye chini ya ngozi, alafu inaondoka, alafu mtoto anapona. Na ikizidi, kama imezidi mno, huwa tunabadilisha hata damu. Tunamwekea damu ya mtu mzima, tunaondoa ile ya kwake, tunaweka damu ya mtu mzima.
Mtoto akizaliwa chini ya ile miezi 9 ya kawaida inatajwa huyu amezaliwa njiti na anaweza kupata matatizo hayo ambayo umeeleza.
Ndio.
Lakini vipi kwa mtoto ambaye kazaliwa zaidi ya miezi 9? Wako watoto wanazaliwa mpaka mwaka, zaidi ya mwaka, wenyewe wakizaliwa na wakati huo hawana matatizo yote,
Kwa kawaida mimba ya binadamu inachukua wiki 40. Sawa?
Ambao ni sawasawa na miezi 10.
Kama miezi 10. Ndio, lakini sasa kiutaalamu mtoto wetu ambaye anazaliwa baada ya wiki 37, huyu usema huyu ameshakomaa. Na huyu pia anaweza kupata jaundice. Na watu wengi wanafikiri ni shauri ya nani? Shauri ya mtoto hajanyonya maziwa. Hapana. Huyo ni makosa makubwa. Kitu kinachofanya mtoto anapata jaundice kwa wingi zaidi, ile ambayo ni inaitwa physiological, ni kama nilivyosema, lazima avunje vunje damu yake ionekane kwamba anaweza kuishi kwenye hewa ya Mungu yenye oxygen tofauti na alipokuwa tumboni kwa mama yake. Lakini sasa of course ukichelewa kunyonyesha mtoto inafanya ile jaundice inakuwa nyingi zaidi, lakini sio sababu yake. Sababu yake
Kwa hiyo mama anashauriwa mapema tu akishajifungua amnyonyeshe mtoto wake.
ndio lazima.
Lazima.
Lazima. Yaani lazima, na hiyo sio kushauriwa. Ni haki ya mtoto kunyonya ziwa la mamake. Maanake ndio survival yake.
Sawa sawa.
Bila kunyonya ziwa la mamake huwezi kusurvive. Ndio.
Haya ni matatizo ambayo mtoto anaweza akayapata wakati anazaliwa. Lakini vipi yale matatizo ambayo mtoto anayapata baada ya kuzaliwa na pengine mama akasharuhusiwa yuko nyumbani, japo bado mtoto ni mchanga? Ni haya haya au kuna matatizo mengine?
Yako mengine mengi tu ambayo tu labda ni tuorodheshe ambayo tunajua yapo.
Ndio.
Tumesema kuhusu mambo ya maambukizi ambayo mara nyingi watu wanaweza kufikiri ni kitu cha kutania. Kuna ile ambayo sema mtoto anatoka hospitali leo amepata discharge sasa hivi, ikagundulika kwamba mtoto labda anashindwa kuhema, anashindwa kunyonya, kuna tatizo limetokea, labda kumbe daktari hakugundua.
Ndio.
Ni lazima arudishwe haraka akapimwe tena mtoto. Na ndio maana mtoto anapozaliwa anapimwa immediately anapozaliwa na kabla hajaenda nyumbani, ili uhakikishe mtoto huyu anaweza kusurvive akiwa na mama yake. Na mama yake pia aelezwe dalili ambazo ni hatari kwa mtoto wake akiona kitu fulani kinatokea. Kitu cha kwanza, Mwanangu je, anaweza kunyonya? Kwa ile kitendo kama nilivyosema, ile uwezo wa kunyonya mtoto sio premature tu, hata yule full term anaweza kupata tatizo likamfanya hawezi kunyonya. Hiyo ni kitu cha kukimbia haraka sana. Pili, je, mtoto wangu anapumua vizuri? Ametoka nyumbani ndio hospitali ndio anapumua, lakini hapa nyumbani mbona hapumui vizuri? Au anahema kwa haraka haraka, au anabadilika rangi. Kwa mfano, unaona watoto wanabadilika rangi kama nilivyosema, anaweza kuwa na jaundice kawa njano au akawa blue. Blue kabisa, kama baada kawaida mtoto wa Kiafrika akizaliwa hata ni mzungu wako pink, hii rangi ya pink anapendeza. Lakini sasa akiwa na nani, akiwa na ile nani, akiwa na matatizo ya kuwa na rangi ya blue kwenye midomo yake, kwenye kucha zake, ni kitu cha haraka kukimbia hospitali. Anabadilika rangi. Hiyo ni zile dalili za kuna. Alafu sio hivyo tu, mtoto anasikia baridi au ana homa, joto linapanda. Na mama yetu anajua kwamba joto lake la mtoto linakuwa zaidi kuliko la kwake anapomshika mtoto. Kwa hivi vitu vya namna hii ni viashiria kwamba kuna kitu kinachotokea kwa mtoto. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi, kwa hiyo ile kushindwa kunyonya, joto linakuwa aidha chini au juu, kuwa na rangi tofauti kwenye ngozi kama kuwa njano au nakuwa blue au ngozi yake haipendezi pendezi, na labda vitu vingine vinaweza kutokea, mtoto anapata nini? Mshtuko. Tunasema convulsion, jina la kitaalamu, ile inaitwa degedege. Wanaweza mtoto mchanga anaweza kuzaliwa kama pata degedege hapo hapo. Kwa hiyo inaweza, na sababu zake ziko nyingi. One of the sababu ambayo inajulikana ni watu nilisema ambao wanashindwa kupumua. Kushindwa kupumua, ile oxygen ikipungua, ubongo wa mtoto unaweza kushtuka, akaa anashtuka. Pili, anaweza kuwa anashtuka kwa sababu sukari yake imeteremka chini. Kwa hiyo anaweza kushtuka. Au kuna vitu vingine vinatokea kwa mtoto mchanga pia. Labda kidini yake, yani figo zake zifanye kazi vizuri. Kwa hiyo vitu kama potassium, sodium zinapanda juu au zinateremka, mtoto anaweza kushtuka. Kwa hivyo vyote hivi vinaashiria kuna kitu tofauti kwa mtoto. Yeah.
Asante sana Dr. Agustino Masawe. Yako mambo mengi sana ya kuyazungumza kuhusiana na mtoto. Nadhani tutazungumza pia katika juma lijalo kuhusiana mengi ya mtoto. Lakini kwa kukamilisha tu mazungumzo yetu, ushauri wako sasa hivi ni upi kwa wazazi? Mitaani kuna baadhi ya wazazi huwa wana kawaida kuwafunika watoto wao mwili mzima akihofia joto, na labda baridi sasa hivi. Kwa mtoto kama hivi anafunikwa mpaka uso wake wote kwa sababu tu ya kuzuia baridi. Hivi hii ni hatari kiasi gani mtoto kumfunika hivi na pengine kambeba mgongoni? Ushauri wako ni upi kwa wazazi wa aina hii?
Kwanza watoto wachanga habebwi mgongoni. Watoto wachanga wanabebwa kifuani.
Ndio.
Watu kama wale wachanga sana, kama nilivyosema, ngozi kwa ngozi au kangaroo mother care watu wanavyojua.
Ndio. Kwa kama hivi unambeba hapa.
Au hapa kifuani, katikati, katikati.
Hapa. Okay.
Katikati. Alafu ili apate joto la mama yake. Hiyo ni moja. Kufunika ni vizuri.
Ndio.
Hasa watoto wachanga wanaogopa kweli baridi. Lazima umfunike vizuri asipate baridi. Lakini uhakikishe kwamba pua zake ziko wazi na unamwona anavyopumua. Na unaangalia pia kifua chake kama kinapanda na kushuka. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuangalia pia na rangi ya mtoto. Na kuangalia pia na rangi ya macho yake kama na njano na nini, unaona. Kwa hiyo kufunika ni muhimu. Whether ni premature baby au yule ambaye amezaliwa full term, siku za mwanzo lazima uhakikishe ana joto kama alivyokuwa na joto la maji huko tumboni kwake. Ni vizuri sana.
Asante sana.
Alafu pia kama nilivyosema, dalili za mtoto ambaye anaumwa, mama lazima azijue fika. Sio mama tu, hata baba yake mtoto. Kwamba hii sio kitu ya kukaa kungoja mjomba aje. Ni mambo ya kukimbia hospitali haraka. Kwa sababu mara nyingi jamii mtoto anasubiri mpaka fulani aje ndio aamue kwamba mtoto aende hospitali. Hii biashara imepitwa na wakati. Kwa hiyo ni vizuri mtoto mchanga, yani kila kitu ni emergency kwake.
Sawa, nakushukuru sana Dr. Agustino Masawe. Mtazamaji wa Afya ya Jamii popote pale ulipo, huyu ni daktari bingwa magonjwa ya watoto kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu hiki cha Afya, Sayansi na Tiba cha Muhimbili, kwa maana ni mwalimu wa madaktari wa watoto hapa Muhimbili. Leo tuko tukijadili kuhusiana na magonjwa ya ghafla kwa watoto mara tu baada ya kuzaliwa, na mengi pia tutayazungumza katika kipindi cha juma lijalo. Amezungumza hapa ni muhimu mzazi uwe makini sana kuangalia mabadiliko kwa mtoto wako, hata ukimwona amebadilika rangi, anashindwa.
Kupumua vizuri, anashindwa kunyonya vizuri na vitu vingi ambavyo dokta amevieleza hapa. Lazima uwahi katika kituo cha afya ili mtoto aweze kupatiwa matibabu. Uzuri kwamba matibabu haya yapo na watoto wanapona. Asante sana mtazamaji wa Afya Jamii kwa kuungana nami katika sehemu hii ya kwanza ya kipindi hiki. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, lakini pia nikuahidi kukutana nawe tena katika sehemu ya pili katika juma lijalo. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asante, uwe na siku njema. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania,